Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora ya usogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia nza katano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mijadala mingi kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Hii ni baada ya bidada Wema Abraham Sepetu bana kumshushia matusi bwana mkubwa Whozu na baby mama wake. Hapa namzungumzia Tunda Kapasino juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii bana. Ikumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita tulipokea taarifa juu ya bwana mkubwa Whozu bana kuachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu na kumshushia kipigo mpaka kumharibu maeneo ya uso, na mambo yalikuwa mengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tuliona mpaka mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu bana alizungumza kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba Whozu sio mwanaume wa kukaa na Wema, na alimsii Wema muda mrefu sana asiwe na bwana mkubwa Whozu kutokana na Whozu kuonekana na mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba amefuata jambo fulani tu kwa Wema, alafu baada ya kulipata hilo jambo huenda akaachana mwanadada Wema kwa maana kwamba kumuita bwana mkubwa Whozu muuni bwana juu ya hiki ambacho kinaendelea. Mambo yalikuwa mengi mpaka kuonekana mwanadada Wema Abraham Sepetu kama vile hakumsikiliza mamake na kuendelea na bwana mkubwa Whozu. Mbadala wake watu wengi wakasema ya kwamba Whozu amekuwa akikaa kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu. Mambo yalikuwa mengi kiukweli. Yote kwa yote inaonyesha kwamba bwana mkubwa Whozu bana alikuwa analelewa na mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba kuna kitu bana alikuwa anatafuta kwa mwanadada huyu kutokana na kutengeneza mazingira ya upepo bwana kwa bwana mkubwa amini kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu bana. Sasa tuliona story ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii baada ya bwana mkubwa Whozu bana kumshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, alitimka kwa mwanadada huyo na kukawa na rumors kwa mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba bwana mkubwa Whozu amerudisha penzi lake kwa mwanadada Tunda Kapasino baada ya zile taarifa ambazo zilienea kwa mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba bwana mkubwa Whozu ameachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Tunda Kapasino bana alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba yuko tayari kumrudia ex wake, kwa maana kwamba kama vile alijua kwamba Wema Abraham Sepetu ameachana na bwana mkubwa Whozu, sababu kubwa ilikuwa ni yeye bwana, na ndio hizo ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii ambazo alizungumza bidada hapa, namzungumzia dada wa taifa bana Mange Kimambi, kuweka wazi kusema kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kulive on kwa bwana mkubwa Whozu ilikuwa ni mwanadada Tunda ambaye ni baby mama yake ambaye amezaa mtoto mmoja bwana, kitu ambacho kilitrend sana mpaka hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo mitandao yote ya kijamii imeandika story moja tu juu ya mwanadada Wema Abraham Sepetu pamoja na bwana mkubwa Whozu pamoja na mwanadada Tunda Kapasino juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Mpaka siku ya jana bana tuliona bwana mkubwa Whozu kwenye moja ya interview ambayo amefanya na kituo cha habari ambacho kiko Tanzania kinajulikana kwa jina la Ayo Entertainment, kuzungumza kusema kwamba yeye na Wema Abraham Sepetu kweli wamegombana, lakini ugomvi kwao ni jambo la kawaida na anaamini ya kwamba Wema Abraham Sepetu atamsamehe Whozu, watarudiana. Na alipoulizwa juu ya mwanadada Tunda Kapasino bana alizungumza kusema kwamba hata iweje hataweza kumrudia Tunda Kapasino kwa sababu ni mwanamke ambaye ameshamfanyia makubwa ambayo kiukweli hayaelezeki. Kwa hiyo ni ngumu sana kumpenda tena mwanadada Tunda Kapasino. Kwa upande wa Tunda Kapasino bana, ilionekana kwamba kama hiyo caption ambayo inaendelea kwa bwana mkubwa Whozu alivyoizungumza ilionekana kwamba kama vile ilimgusa hivi na kuzungumza kusema kwamba hata iweje Whozu ni mwanaume ambaye hawezi kuachana Tunda Kapasino kwa maana kwamba ni mtu ambaye anampenda sana. Kwa hiyo amekuwa tu akivunga kwa mitandao ya kijamii kwa maana kwamba wao walirudiana, kwa maana kwamba wamekuwa tu wanaficha kwa mitandao ya kijamii, lakini ukweli ni kwamba Tunda Kapasino bana na Whozu wamerudiana, ila wamekuwa tu ni watu ambao wanaamua kupita tu na huu upepo ambao unaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tuliona mwanadada Wema Abraham Sepetu bana alifuta kila kitu ambacho alifanya na bwana mkubwa Whozu kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini kwa upande wa Whozu alizungumza siku ya jana kusema kwamba hakufuta picha yoyote ile ambayo alishawahi kuposti ya mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba chimama wake bwana. Ni kitu ambacho kimezua gumzo kubwa sana kwa mitandao hiyo ya kijamii na mambo kuwa mengi, watu kueleza mambo mengi juu ya hiki ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi ni ile ambalo alizungumza bidada hapa, namzungumzia Tunda Kapasino kwa mitandao ya kijamii kumchamba mwanadada Wema Abraham Sepetu juu ya tatizo lake la kukosa mtoto na kusema kwamba asiadakie watoto wa watu, mbadala wake kama anaona kuzaa rahisi basi azae wa kwake, atafute bwana ambaye anaweza akamzalia mtoto, sio kudandia mabwana za watu. Kauli hiyo kiukweli ilizua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii na watu wengi kuzungumza kusema kwamba sasa hiki ambacho anakifanya bidada Tunda bwana sio kitu kizuri, hata kama amemchukua mume wake basi ni bora angemwacha Wema na maisha yake kuliko kuwa anamzungumzia kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Na bwana mkubwa Whozu alionekana kama vile anamjibu mwanadada Tunda kwa hiki ambacho kinaendelea. Watu wakasema kwamba Whozu ni mnafiki bana, anazungumza kusema kwamba Tunda amwache Wema Abraham Sepetu wakati yeye tayari amesharudisha mapenzi kwa mwanadada Tunda. Wewe unadhani Wema Sepetu atajisikiaje bana? Yote haya ambayo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media ndio hayo ambayo yameendelea.
Kuleta sintofahamu na mijadala mingi ya mitandao ya kijamii ni mbilinge mbilinge ambazo zinaendelea baina ya wawili hawa kati ya bidada hapa namzungumzia Tunda Kapasino pamoja na bwana mkubwa Whozu underscore. Sasa basi siku ya leo bana, kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, ameachia bonge moja la caption juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kuwajibu Whozu pamoja na baby mama wake hapa namzungumzia Tunda Kapasino, kwa maana kwamba huenda ikawa labda mwanadada Wema Abraham Sepetu alikuwa kimya kwa muda mrefu kuangalia hichi kinachoendelea kwamba kweli Tunda na Whozu wamerudiana, lakini ukiachana hilo alikuwa anaangalia kweli huyu bwana mkubwa Whozu anamuomba msamaha mwanadada Wema Abraham Sepetu, ule msamaha unatoka moyoni au kinafiki? Kwa hiki ambacho ameandika mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, kimeonyesha moja kwa moja ameshamuona bwana mkubwa Whozu ni mnafiki kwa hicho ambacho anaendelea, na ndio maana akaamua kumshushia matusi na kuachia hii caption kwa maana kwamba amemuunga mkono mwanadada Mange Kimambi bwana. Labda nikusogezee tu mpenzi mfuatiliaji wangu wa Media kwa faida yako tu caption ambayo ameiandika mwanadada Wema Abraham Sepetu kwenye ukurasa wake wa Instagram, hii ikionyesha akimjibu bwana mkubwa Whozu juu ya hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwamba ni mnafiki. Amekuwa ni mtu ambaye akiomba msamaha kinafiki tu kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, wala hana kile ambacho anazungumza, kwa maana kwamba hamaanishi kile ambacho anakizungumza baada ya kugundua kwamba Tunda na Whozu wamerudiana bwana. Mwanadada Wema Abraham Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kusema ya kwamba mambo ya kifala kwenye mapenzi huwa ndo vitu ambavyo sipendagi kabisa. Dogo ameniona mimi boya, ameona kunifanya mimi boya kila siku. Watu kama hawa dawa yao ni moja tu, unachukua, unamteka, unamsulubu, alafu unaachana naye kabisa. Cha kushangaza dogo anajisahau kwamba mimi mjini ni long time, kwa maana kwamba nimekuja mjini muda mrefu, nimemzidi mambo mengi sana, mpaka zambi nimemzidi. Hicho ndio kitu ambacho amesahau kujua. Kama alikuwa kashazoea kuwadanganya watoto wenzake, with me ameatimba, tofauti kabisa na alivyonifikiria. In short, kayakanyaga na nitafanya jambo ambalo hataweza kuamini maishani mwake. Hiyo ni caption ambayo ameachia bidada the Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu akimjibu bwana mkubwa Whozu juu hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwamba ni mnafiki. Amekuwa ni mtu ambaye akimuomba msamaha kinafiki, kwa maana kwamba tayari amesharudiana na Tunda Kapasino ambaye ni baby mama yake ambaye amezaa mtoto mmoja anajulikana kwa jina la Lola. Sasa inakuwaje anazungumza msamaha kinafiki, na kwa maana kwamba tayari huenda ikawa labda ameshakaa na baby mama yake, wameamua kuanza kumchimba bidada Wema Abraham Sepetu kwa kumuona kwamba azai, na ndio kitu ambacho kinamuuma sana mwanadada Wema Abraham Sepetu juu hiki ambacho kinaendelea, na ndio maana akaamua kwamba amshushie hayo matusi kwa mitandao ya kijamii, kumuita fara, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye kama vile mapenzi yake ya kitoto, na hii ni kutokana na kauli ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii ambazo amezileta mwanadada hapa, namzungumzia dada wa taifa Mange Kimambi, kumsanua mwanadada Wema Abraham Sepetu ya kwamba yeye ni Tanzania sweetheart bwana, achana na hivyo vitoto vidogo, atafute mwanaume sahihi ambaye atamdharia na ataanzisha naye mahusiano, na naamini ya kwamba akimpata mwanaume sahihi Wema Abraham Sepetu lazima atazaa mtoto. Kwa hiyo uongo ambao alikuwa anauzungumza bwana mkubwa Whozu kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, huenda ni ule ambao alikuwa anauzungumza kusema kwamba atazaa naye, kwa maana kwamba kama vile alikuwa anamkejeli na kumdhihaki, na ndio maana Wema Abraham Sepetu ameona siku ya leo aachie caption. Kwa hiyo baada ya caption bana, itoshe tu kusema Wema Abraham Sepetu na bwana mkubwa Whozu wameachana na haitaweza kutokea Wema Abraham Sepetu kurudiana na Whozu juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi naomba nikusogezea hapo mpenzi fan wangu wa media kwamba Wema Abraham Sepetu ameamua kumshushia matusi bwana mkubwa Whozu juu hiki ambacho kinaendelea. Unadhani kwamba Wema Abraham Sepetu kufanya uamuzi wa kumshushia matusi Whozu unahisi kwamba ni jambo sahihi kwa upande wake, na unahisi kwamba kile ambacho anakifanya mwanadada Tunda kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu wa kumdhihaki kwamba hana mtoto, unadhani kwamba ni jambo sahihi? Drop your comment hapo chini, tukutane next video. I hope mmeenjoy. Mwanzo mpaka tumefikia, fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zilikuwa na trend. Kitu tunachoomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, na pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.